Zanzibar kwenye Masjidi Nur. Mwenyezi Mungu atuongezee nuru. Na nuru siku zote ukitaka lazima muombe yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, asopewa nuru na Mwenyezi Mungu hawi na nuru. Yahdi llahu linurihi man yasha wa yadhribu Allahu linnasi al-amthal. Yahdi llahu linurihi, hata hiyo nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka yeye akupe njia ya kwenda kuitafuta. Na moja katika njia ya kuitafuta nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwenda kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mada yetu ni arkanu najah, nguzo za kufaulu au nguzo za kuokoka. Ad-dunya daru iltiwain la dara istiwain. Dunia ni nyumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameijalia ni darul iltiwain, ni nyumba ambayo kwamba imepinda, ni nyumba haikulingana, haina mwelekeo mmoja dunia. Na kusudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia namna hiyo dunia iwe ni darul iltiwain la dara istiwain, kwa sababu dunia haithubutu wala haistakiri na hali moja. Dunia haistakiri na hali moja, haijajaliwa dunia iwe na hali moja, lazima ibadilike. Maswahaba walimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, sisi huwa tumekaa mbele yako wewe ukatuhadithia kuhusu pepo na moto, fakaannana nara aljannata ayanan wan nar, tukawa kama tuiona pepo hii na moto huu, lakini tukirudi nyumbani tukatangamana na watoto na wanawake, sahau yote yaliyokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata maswahaba, sijione wewe sema mashallah, akiwa kwenye darasa nahisi roho yangu niko kwa Mungu, lakini nikifika sokoni nasahau. Muhimu ukiwa kwa Mungu, kuwa kwa Mungu. Matokeo yatakayokutokea baadaye mwachie yeye. Tatizo wewe uko msikitini pia uko sokoni, sadala wewe lini utakuwa msikitini? Wewe uko msikitini bado unalifikiria soko. Angalia maswahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukiwa kwako wewe, fakaannana nara aljannata ayanan, kama sisi tunaona pepo hii hapa, pepo iko mbele yetu, lakini tukirudi majumbani, waasafna nisaana wa auladana, tukatangamanika na watoto wetu na wake zetu. Yani tukishakupambana na mkeo ukashaka na watoto wako, khalas, wasahau kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, law dumtum ala dhalika lasafahatkumul malaika fi turuqat, lao mtabaki na hali hiyo, malaika watawasalimia njiani, malaika watakuwa wakiwasalimia, kwa sababu innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, kwa sababu katika dini hakuna kitu muhimu kama mtu kuwa na istiqama. Al-istiqama khairun min alfi karama. Ule mmoja alimuuliza shekhe lake akamwambia, Sheikh, waonaje mtu ambaye kwamba yeye yuatembea juu ya maji? Akamwambia hata samaki wako wanaotembea juu ya maji. Akamwambia, waonaje mtu ambaye kwamba yeye anarukaruka juu ya anga? Akamwambia hata Ndege njiwa wale wanaruka juu ya anga. Lakini hawa waonesha Mungu kawachagua sana, wana karama. Akamwambia la, karama ni Mwenyezi Mungu akuruzuku ibada usiiache tena. Hiyo ndo akbar karama. Karama kubwa si kutembea juu ya maji, karama kubwa sio kuruka juu ya anga. Karama kubwa Mwenyezi Mungu akuruzuku ibada usiachane nayo. Khalas, arafta falzam, umejua sasa endelea nayo. Sasa kuna vitu vinaitwa arkanun najah, nguzo za mtu kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu au kuokoka na hasara. Leo wafanye biashara wowote, atakaye kununua samaki mwanzo anamwangalia atakaa sana, atanunuliwa na bei, yuatembea kwenye soko. Yote haya anaogopa asije akanunua kitu ambacho kwamba mwishowe akapata hasara. Je, sisi matendo tuyafanyayo hatuogopi tusije tukafanya jambo tukapata hasara? Dhalika huwa alkhusranu mubin. Mwenyezi Mungu aeleza kuna watu bwana, siku ya Kiyama watakuwa wapata hasara iliyokuwa wazi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala asri, ha? Na apa kwa zama au na apa kwa wakati wa alasiri. Ehe, ya Rabb, kiapo hichi kuna maelezo gani? Anasema innal insana la fi khusr. Ha, innal insana, kila mwanadamu ana nini? Mwanadamu huyo la fi khusri, aishi kwenye hasara. Kiwa mimi mwanadamu na wewe mwanadamu, sikiliza habari yatokamana na Mwenyezi Mungu. Habari yatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anajua kuelezea, yeye ndo ametuumba mimi na wewe. Hivi utakubali wewe ndo tajiri dukani, alafu mfanyikazi wako akwambia, bosi, umenunua hivi vitu, hivi vitu si kadhaa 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 kadhaa, umesema unanifundisha mimi? Si mimi ndo mwenyewe. Sasa sikiliza, mwenyewe alioniumba mimi na wewe anatuambia innal insana. Tena angalia, ametumia inna, ule ni hakika, usiwe na shaka shaka. Innal insana, hakika mwanadamu la fi khusri, anaishi kwenye hasara. Sasa vipi nitatoka kwenye hasara ya Rabb? Akakwambia kuna nguzo nne hizi, ukiwa nazo wewe una hasara. Hizi nguzo nne zaitwa arkanun najah, nguzo za kukuokoa na hasara. Ya kwanza, illa alladhina amanu, mwanzo uwe na imani. Ya pili, waamilu salihati. Pili, imani haitoshi. Mimi Muislamu, unaswali, mbona ufanye mazuri? Illa alladhina amanu wa amilu salihati, ya pili. Ya tatu, watawasau bilhaqi, ya tatu. Kila wasia, kila maelezano muelezanao niwe ni haki. Habari yoyote isiyokuwa haki usimweleze mwenzako, utapata hasara. Jana fulani kafungwa. Eleza haki. Lakini si kweli kafungwa. Kwa Mungu lina faida gani wewe? Sasa yeye akafungwa. Naogopa hata kupiga mfano, manake kuna watu basi wakuona timu kutaja ile timu yangu. Ya akhi, timu yako ungekuwa timu yako ungekuwa hapa wewe. Hiyo hiyo utaja wewe. Jana fulani kamfunga fulani. Kwa wajua haki ni kitu ambacho kwamba kesho siku ya kiyama utajivunia nacho. Chochote ambacho hujivunii nacho usikiite haki. Watawasau bilhaqi, ya pili watawasau bisabr, wakawa watausiana bisabr, wawe na subra katika kushikamana na ibada, wawe na subra katika kuacha mabaya. As-sabru ala taa was-sabru anil ma'siyah. La ilaha illa Allah. Si mmeona mambo haya? Mambo manne haya. Ya kwanza tumesema ni nini? Illa alladhina amanu, kuwa na imani.
Imani ni masala mengi sana ndani yake. Imani kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa kila aliloliagiza ni kweli, kwamba yeye ndiye Mola wako na yeye ndiye alokuumba wewe na anayekuelezea kuhusu wewe ni ya kweli, na umwamini, usimjaribu. Na yale maagizo mema kwa afanyao mema ni kweli, na maagizo mabaya kwa afanyao mabaya ni kweli. Maanake sangine sisi Waislamu hufikiria, lakini Mungu katukataza mtu asidhulumu, mbona fulani anadhulumu na hapatikani na jambo? Alokwambia hapatikani na jambo ni gani? Wewe jambo kwako lipi? Je, wewe waona kila anayeishi kwenye nyumba nzuri ana raha? Kila anayepita kwenye gari zuri ana raha? Nakumbuka kiswa waqi. Siku moja tulikuwa mahala tumealikwa, kuna bwana mmoja Mwenyezi Mungu amrahamu, amefanya mema mengi sana. Tajiri alikuwa mkubwa sana. Tajiri. Ndio maana tajiri kama vile ambao kwamba wewe huna, yeye anazo kiasi, wewe huna kiasi gani? Huna chochote, yeye ana kila kitu. Akanambia, bwana, mimi nataka tule pamoja kwenye shughuli. Sasa kuna tolewa chakula, anambia mimi nataka tule mimi na wewe. Akamwambia bismillah, mimi na yeye na mtoto wake. Yule mtoto wake akaja na sindano akamdunga ya paja ya mkono, akaja sindano nyingine akatunga dunga kwenye tumbo, akaja na sindano ya tatu akadunga kwenye mapaja. Sindano ngapi? Tatu. Mashallah, ilikuwa chakula ni kwenye table, kwenye meza. Tukaletewa chakula, vyakula kibao. Yeye akasema mimi nipe hii. Mimi nikamwambia na hivi vingine, ananiambia vote havinifai. Nikamwambia baada ya hizi sindano pia hazikufai? Ananiambia bado hazinifai. Nikamuuliza swali, afia nilo nayo mimi na utajiri ulionao wewe muhimu? Akaniambia wallahi, ingekuwa naweza kununua afia yako ningetoa utajiri wangu wote. Lakini sasa wewe huwa hujui yule anavyosumbuka, ukamwona amepita na gari, angalia wenyewe hao. Wewe hata mawe ukichemshiwa utakula, bora ya ive tu, mwenzako hapa. Sasa wewe katika mtazamo wako unafikiria kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba yoyote atakayekwenda kinyume na maelezo yetu, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan. Mbona wanaishi nyumba nzuri wale wakorofi? Mbona wako kwenye nyumba nzuri? Mungu hakukwambia kwamba maishatan lanka ni kukaa kwenye vijumba havina umeme. Angalia, kuna kaida inasema man akala bibatilin jaa bihaqqin, ukila kwa batili, ukila kwa kudhulumu, Mungu atakupa njaa kwa haki. Njaa kihaki ni vipi? Yaani njaa na vyakula unavyo, lakini ukakaa na njaa. Ukileta skirimu nyumbani we haikufai, ukileta hichi nyumbani we hakikufai. Yaani we unawanunulia watu lakini we havikufai. Wallahi natamani enzi zangu na mimi ningekuwa enzi zangu kama nyinyi saa hizi, na mimi najipiga maskirimu tu. Hakula uangalie, hazikufai, kila kitu hakikufai. Mungu anakupa njaa kwa haki. Yaani ile njaa unaichagua wewe mwenyewe. Si angalau mimi na wewe ni maskini tunakuwa na njaa kwa sababu hatukupata, si ndio? Unavyo vyakula lakini kula. Wewe ukipata pweza kula mpaka mkunga utakula. Sema huyu akinwa baharini, jamani nyoka huyo, sema hapa baharini anafaa kuliwa, lete. Alhamdulillah. Sasa wewe unaona kwamba mtazamo wako wewe dhiki ni ile unayofikiria wewe, lakini la, Mungu hajakwambia dhiki ni wewe fikiria. Mimi najua mimi dhiki gani huyu nitampa maadamu huyu enda kinyume na mafundisho yangu. Sasa vipi nitaweza kuamini kuwa ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema ndani ya Qur'ani, yoyote anaenda kinyume na mafundisho yangu lazima apate misukosuko katika maisha yake. Haiwezekani furaha na kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii ndio imani. Mimi kama si swali siwezi kupata maisha yaliokuwa, lakini mimi nafanya biashara vizuri. Haimaanishi kufanya biashara vizuri ndio kupata maisha mazuri. Si kila na unajua wewe, nikwambie kitu, kuna wafanyikazi matajiri wanakuwa na wasiwasi, mbona hawa mashallah wana furaha, wakija wana furaha, haja nishtakia mimi matatizo hata siku moja ya nyumbani, haja. Anashangaa huyu anaishi vipi?
Hana matatizo kweli huyu? Hajaniomba. Unajua hakuna kitu kinachoudhi matajiri kama huwaombi. Faida yake manake faida ya tajiri wenyewe wakwambia istaghni amman shi'ta takun qarinahu. Unapojitosheza na mtu yoyote wewe na yeye sawa sawa, hakuna tofauti yoyote. Yeye na pesa zake na wewe na kiburi chako. Sina haja pesa zako, mimi na wewe sawa sawa. Istaghni amman shi'ta takun qarinahu. Wataka kuwa sawa sawa na ule tajiri, usione kwamba yeye tajiri, mimi sina haja kitu kwako. Bali hakuna kitu kinachompa shida tajiri na dhiki tajiri kama kwambia bwana una shida gani? Ah, sina shida yoyote. Kama una shida niambie sina, nikwambie nini? Labda nitafutie wewe hiyo shida, lakini kama mimi sina, anaona dhiki. Ah, huyu jamaa vipi ana kiburi kweli? Sasa mimi sina kiburi. Mimi sina shida. Wewe umenipa mimi kiburi. Wewe si umeniambia kama una shida. Wewe kama ulikuwa wataka mimi nikwambie mpaka niwe na shida, si unipe nitakwambia kama nataka au sitaki. Maana tajiri wa kungojea mpaka akupe yeye uongo hakuna. Na ukimwambia pia atakwambia bwana, unajua tena mafuta mpanda juzi Alhamisi. Kwani na wewe kupandisha alipopanda? Istaghni amman shita takun nadhira. Was'al man shita takun asira. Muombe mtakaye, kubali akutawali. Sema mimi bwana sitaki kutawaliwa. Maadamu hutaki kutawaliwa usimuombe mtu. Ukimuomba yoyote ushakubali akutawali kwa njia moja au nyingine. Sasa subiri tu akwambie bwana ukipata nafasi pita pale nyumbani kuna mfuko wa taka nitupie. Ha, si umekubali mwenyewe? Si ulimuomba? Sikia Sheikh, nitakutiliwa dua, atakuita nyumbani uende ukatie dua. Kisha Sheikh ukitoka na mfuko wa taka hebu kidogo hapo leo. Subhanallah. Sasa kuamini atakavyo Mwenyezi Mungu tuamini. Kuamini kwamba anayefanya mema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, natija yake falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Atakaye kufanya mema naye ana imani, basi tutamuisha hayatan tayyiba, maisha yaliokuwa tamu, maisha yaliokuwa mazuri, maisha yaliokuwa bora. Ni yapi? Maisha kumwaminia Mwenyezi Mungu kwamba masha Allahu kana, akipatikana na zuri anajua latokamana na Mungu, akipatikana na baya pia amelikadiria yeye. Lakini mbona, kwa nini kila siku kwangu, kila siku sisi, kila siku kwa nini? Tumemkosea nini Mola wetu? Sasa arkanu najah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita sisi, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi warasuli idha da'akum lima yuhyikum. Si tunataka tuishi tupate uhai wa kuwa twaitwa tuko hai, basi lazima tupatikane na istijaba, kujibu, kukubali, kufuata kila alotuita sisi Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya jambo ambalo kwamba litatuhuisha sisi maisha ambayo kwamba tutayaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia baada ya kutuumba sisi binadamu, akatuelezea, akatuwekea zile kanuni na akatuelezea. Lakini juu ya kuwa yeye ana uwezo wa kila jambo, juu ya kuwa yeye ana maamuzi ya kila jambo, hakuna jambo lazima akushauri waonaje, ila tu amekwambia bwana, mimi nataka kadhaa, mimi sitaki kadhaa, lakini nimekuacha huru, chagua utakalo wewe katika kufanya. Mimi nimekuachia huru, chagua wewe utakalo. Ndio akatuambia katika Qur'ani, man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Atakaye sasa aamini kwa kufuata, na asotaka aamini kwa kukataa, shauri yake. Kisha akasema inna hadainahu sabila. Natija sisi mwanadamu tushamuelezea natija iliyobakia kwa mwanadamu, imma shakiran, Imma shakiran wa imma afanye imma akatae. Basi hakuna mwanadamu atakayekwenda kusema lakini mimi nilikuwa siwezi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia la yukallifu Allahu nafsan. Sisi tunaona tafsiri kwamba la yukallifu, Mungu haikalifishi. Haja ikalifisha. Hakuna jambo tumewekewa likawa lina taklifu ndani yake, hakuna. Yote tuliowekewa maana yake hayana taklifu. Kwani mwanadamu tu wa kawaida kaunda gari akaweka speed mita 180, ina maana haiwezi kutembea? Basi serikali za kwetu tu mwambie ati kutembea 110. Sasa aliotengeneza gari hajui 110? Ni nyinyi serikali hamkutuwekea barabara za kutembea 180, lakini waliotengeza wakaweka 180 wanakubali kwamba ile gari yao inaweza kutembea 100. Na ajali si mbio, ajali ni barabara. Ajali haisababishwi na mbio. Wenzetu wanaenda mbio, manake kuna magari mengine yana speed meter mpaka 330, wewe yako 180, hiyo gari inapitwa kama mnapishana. Ukienda Ujerumani kule wana barabara wametengeneza, kila mwenye gari lake anakwenda kujaribu mbio hapo. Kuna gari zinatembea kilomita, yani kwa lisali moja anatembea kilomita 400 na kwa lisali moja anakupita kama mnapishana. Yeah. Amepita naenda hivi, amwambia amekwenda hivi, mbona simuoni? Sasa ikiwa mwanadamu tu wa kikawaida hatengezi kitu ila baada ya kujua hichi kinao uwezo wa kufanya nini, wa kuhimili hichi kitu, ndio sio? Itakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe mwanadamu utakuja uambiwe, bwana Mungu ameshatuambia bwana hakuna kukalifishana bwana. Kwani wewe umekalifishwa lipi? Ushaambiwa wewe mwanamume siku moja, hebu beba mimba. Mungu hakupanga. Huko ndo kumkalifisha mtu, kumwambia mkeo akwambia mume wangu, wallahi najua anipenda, lakini nakuomba mara hii beba wewe mimba. Itakuwaje hapo? Hapo ndo waweza kumwambia bwana wanikalifisha. Lakini wewe uambiwe inuka usiku swali rakamia, useme Mungu hajatukalifisha. Wale waliokuwa wakiswali walikuwa na nini na matende? La, ni kuamua, ni maamuzi tu mimi na wewe nichukue. Kwani hakuna wanaokesha kwenye TV? Hakuna wanaokesha sijui baharini kwa kutafuta riziki? Hakuna wanaokesha kwa tunao siku hizi. Zamani ilikuwa hakuna masala walinzi, lakini siku hizi hakuna wenye kazi nyingi kama walinzi. Kila mahala kuwahitajiwa mlinzi, hata misikiti hulindwa. Iache wazi kama asubuhi huju ukakuta hakuna saa hata moja. Jamaa anaingia msikitini anaangalia, akwambia mashaallah, saa ile asema mashaallah, mja wa Mungu kwenye nyumba ya Mungu, mali ya Mungu. Ni kumtegea tu, kamwekea rungu na kichukua kumwambia na hili rungu la Mungu. Sasa waangalia wewe, watu wanalinda si, mivua yote baridi yote analinda, hasemi hii taklifi usiku wote. Mwenyezi Mungu asemaje? Waja'alna laila, usiku ni uvae kwa usingizi, kwa kupumzika. Yeye ndo usiku, ja'alna laila ma'asha, yeye riziki yake anaipata kutafuta usiku, na wewe usiku umeambiwa pumzika. Lakini hasemi Mungu amesema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa sababu gani? Anajua mimi natafuta kitu gani, bila ya kukesha sina cha riziki. Lakini ikija masala ya ibada, manake leo hapa nikamwambia bwana, tena nawaomba kwa hisani yenu, tukimaliza muhadhara kama hunu, kuna shekhe mwingine anakuja atatoa mpaka saa 3 ya usiku tu. Mtatuchokesha na mihadhara yenu hiyo kukalifishana. Lakini mtu anakaa anaangalia, munaita Super Sunday, mpira wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anakuambia leo imepashallah, imepambana leo, sitaki story yoyote tena, niwekea kahawa buli nzima. Hachoki nini? Amependa, hakuna taklifu. Lakini kwenye ibada sasa elewa kwa Mwenyezi Mungu aliposema la yukallifu Allahu, asli Mungu hajaikalifisha nafsi, ni mimi na wewe tu kutukua maamuzi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhuru katika manhaji yake. Mimi manhaji yangu ni hii, nataka mtu atekeleze hili na hili na hili na hili na hili, asimame na hili na hili na hili, asifanye hili na hili na hili. Lakini mimi nimewaletea tu mitume kuwaeleza.
Masala kushikana mbati, we mbona kumeadhiniwa hujaenda msikitini? Mbati hakuna. Anayenitwii nitamlipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu walillahi almathalul a'la. Ni kama wewe umemwona mtoto wako amesimama mlangoni nje wakojoa, mtoto mdogo mwaka mmoja au miaka miwili, we usikojoe, wakufanya ulimi njoo hapa mbio, utatoka fukuzana naye, utatoka ubebe fagio au sijui bakora ufukuzane naye mbioni, wafukuza mtoto wewe. Nini amekojoa huyo? Watu watakuona wewe huna akili. Lakini utakalo kufanya nini? Mwache. Si amekataa, njoo hapa, amekimbia. Wajua atakwenda mwisho wa kuisha. Na Mwenyezi Mungu akatwambia inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, waache. Sisi kule kwetu makaburini kuna mikunazi, usema watakutana mkunazini. Ukisikia mtu alamu anasema tutakutana mkunazini, maana yake makaburini, hana budi ende mbio, mwisho stage ya mwisho atakwenda wapi? Mkunazini. Hapa stage ni gani? Ha? Mwana kwerekwe. Nakumbuka kulikuwa kuna mzungu siku moja alikuja Lamu kule zamani, akaondoka kama miaka 50. Aliporudi akamuuliza bwana mmoja, mbona marafiki zangu wengi siwaone? Akamwambia umekwenda maskani sio, lakini saa 10 nitakupeleka maskani yao waliopo. Saa 10 akamchukua mpaka makaburini, akamwambia ukae huko miaka 50, ukirudi ukute watu bado tu wako hai, wote wako hapa sasa. Ukiwataka wewe na ukienda sana safari ukirudi, ukitutaka sisi njoo huku, utatukuta sote huku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana haraka na mimi na wewe. Anayefuata ajua atarudi kwake, asiyefuata pia ajua atafanya nini? Atarudi kwake. Manhaji ya Mwenyezi Mungu imewekwa ni ikhiari. Sasa wewe kutaka njia ya kuokoka, uokoke na matatizo, uokoke na shida, na hakuna matatizo yanastahiki kuitwa matatizo kama wewe kuwa mbali na Mola wako. Leo mimi hupenda sana kuona na mifano. Leo wafanyabiashara, hakuna mtu ambaye kwake ni muhimu kuwa rafiki na yeye kama mtu wa TRA. Kweli urongo? Nijibuni. Kweli urongo? Kwa sababu gani? Aogopa sija kamletea matatizo kwenye nini? Biashara. Na wewe ukiwa hutaki upate matatizo ya dunia na akhera, kuwa rafiki na Mola. Wenye makondakta na madereva, hakuna watu marafiki muhimu kwa wao kama nani? Traffic. Kwa nini? Kwa sababu ndo wanaowasumbua au ndo wanaowatesa barabarani au ndo atawasaidia barabarani. Sasa naona mimi bwana sina pande salama bwana. Juzi bwana nimeletewa mahindi mazuri, nitaka nikuletee na wewe bwana, nimekutamania. Nilikwambia mimi natamani mahindi. Sasa arkanu naja, wewe kuweza kuokoka ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu. Na mimi na wewe twaingia katika hii ikiwa twaamini kweli. Inshallah sote tumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini suala lilikuja, hal adullukum, siwajulisheni nyie, ala tijaratin, biashara nzuri. Biashara hii faida yake tunjikum min adhabin alim. Biashara hii faida yake kubwa, utakuwa na maesi nyumbani, itakuepusha wewe na adhabin alim, adhabu yenye kutia uchungu sana. Adhabu biashara yenyewe semaje? Ya kwanza, tuminuna billah, iman billah. Usisikie katika dini hakuna jambo litakubaliwa ikiwa halitanguliwi na imani. Tuminuna billahi wa rasulihi, kisha watujahiduna fi sabilillah, mujitolee. Jihadi ni kujitolea. Jihadi mara nyingi katika kufasiri watu wana kupigana. La, dini haikuja kuwataka watu kupigana. Dini imetaka watu, jihadi ni mujahada, kujitolea. Sasa kujitolea huweza kujitolea mpaka kupigana. Ule apigana nao pia amejitolea, asipojitolea. Ingawa siku hizi watu wamekuwa kupigana hajulikani hata sababu. Huyu imetoka kutoka Tanzania au kwenye Kenya, ametoka Kwenye ukumbi hapiga nani kama kuku. Na mimi nimekutukana bwana, unaweza nipige makonde tu. Hatikisha wana akili. Hakikisha wale wanaochukuliwa ni watu bwana yule anaitangaza Tanzania. Wanatangaza Tanzania kwa kupiga watu. Sisi nchi ya Tanzania ya kupiga piga watu. Hao walikuwa watakiwa wakanwe katika nchi. Bwana, msituletee watu wa kupigana. Sisi hatuna haja watu wa kupigana, sisi tuna haja ya kuleta watu wa kuleta nini? Amani. Wewe unataka kutangaza nchi kwa kupiga piga wenzako? Manake hii nchi kazi yake ni kufanya nini? Piga. Yaki kuna mambo mengine hayakubaliki kiakili. Utaona wanaje kupiga na Mereka wale. Mtu ameingia mwanzo amebeba nini? Belti ile mkanda ile. Yeye mwenyewe amevaa chupi. Hati anapigania belti. Sasa mtu upigania belti, upigania ukanda. Ukanda uvaliwa kwenye nini? Mwanzo vaa suruali, wewe umevaa chupi, upigania ukanda nini? Kisha anahesabia yule ana akili tena tiju. Mujahada. Tujahiduna fi sabilillah, kujitolea katika kuitangaza ndiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na twahitaji sana kuitangaza. Ndugu zangu, wacheni niwaambie kitu kimoja. Kila mmoja katika sisi twahitaji kuitangaza dini kwa njia moja au nyingine. Shekhe ana njia nyingi, wewe una njia moja ambayo ni muhimu sana. Jua matendo yako, maneno yako ni moja katika utangazaji wa dini yako. Unapokuwa na maneno machafu, hasa kwa Muislamu asema, huu Uislamu gani huu? Uislamu wanatukanana kila siku, Wanaislamu wanaongopeana kila siku. Unajua wewe unaweza kufanya biashara na aso kwa Muislamu, ima ukamvutia akasilimu, ima ukamkimbiza. Au uamini hilo? Kila unapompa ahadi za urongo tena ukazidisha, wallahi tena wallahi, humuogopi Mungu wewe? Yahi, hivi sasa kuna watu wamesoma kusoma, lakini maswahaba wengi walisilimisha watu si kwa kusoma, si kwa, yani hawakuwapa watu mistari, waliwapa watu tabia. Na unaposoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwaka wa 7 kugura Mtume kutoka Maka kwenda Madina, kulitokea tukio moja likiitwa Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah, baada ya kutokea tukio la Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kukatazwa kwenda kufanya ibada ya Maka, wakaandikiana sulh, yani sisi tusipigane, hakuna tena vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hakuna, yani kukatazwa ile yani mambo mengi ambayo kwamba ilikuwa ikiwafanya watu wajitenge na wenzao. Sasa tunataka kuwe na ushirikiano kati yetu, ingawa lakum dinukum waliya dini, kila mmoja angalie dini yake, lakini masala ya vita hakuna vita tena. Angalia sharuti waloziweka, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akitoka kwenye Uislamu akirudi kwenye dini yake asiambiwe kitu chochote, na mtu akisilimu lazima tumuulize, umelazimishwa au ni kwa mapenzi yako? Sione pale watu sijui akazunguka na wimbo hatukukodishwa ni mahaba yetu, yametoka kitambo. Yaani mtu akisilimu mwanzo aulizwe, we kuna mtu kakulazimisha? Natija iliyopatikana kwa kuwa ilikuwa Waislamu hawana ihtikaki, hawana kuingiliana. Yaani wewe ukienda sokoni unatafuta jamaa zenu ni wapi, Muislamu unatafuta kwa Waislamu ununue, kwa sababu ukienda kwa ambaye si Muislamu hakuuzii. Na soko kwa Muislamu anatafuta soko kwa Muislamu anunue, kwa sababu akienda kwa Muislamu hamuuzii. Likaondoshwa hili, ikawa sasa watu hawajui tabia za Kiislamu. Kwa sababu gani? Hawawezi kutangamana na walokuwa Waislamu. Mwaka wa 7 mpaka mwaka wa 9, kwa miaka miwili, waloingia katika Uislamu walishinda. Ketini uzuri hapa, nataka mtu anayejua hesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumilizwa alikaa Maka miaka mingapi? 10 na ngapi? 13.
Na mwaka wa 7 baada ya kugura Madina imekuwa miaka mingapi? 20. Kwa miaka 20 kuanzia Uislamu uanze, kwa miaka 20 ilishindwa idadi ya Waislamu kwa miaka miwili tu, mwaka wa 8 na wa 9. Wale waliosilimu kwa mwaka wa 8 na wa 9 ni wengi kuliko kwa miaka 20 yote. Kwa nini? Kwa sababu miaka yote Muislamu kivyake, aso kwa Muislamu hapati kusoma tabia ya mwenzake. Lakini hii miaka miwili sasa wakaambiwa, haya jamanini, hii bisi. Sisi kule kwetu tuna msemo tunasema tutu kwa ufu. Tutu ni ule mtama, mtama ule wa bishe ule, na ufu ni ngano zapikwa hizi pamoja, alafu zikatiwa na nazi. Sijui huku iko, tulipokuwa wadogo sisi, hiyo mtu akiwa na dua atatuita watoto wadogo wasome dua, kisha upikwa na uji wa mahindi. Sisi huita tutu kwa ufu. Sasa nazi na ule mtama na ile ngano zikitangamanishwa, wahujui ngano ni ipi, mtama ni upi, ufu ni upi. Ufu ni ile nazi ya kukunwa ile, kisha utanganywa na sukari. Tamu. Sasa walipochanganyika Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa kuanza kuamiliana, wakaona kumbe Uislamu ni dini nzuri sana, kumbe Waislamu ni watu wana tabia mzuri sana. Walisilimu kama hawana akili, mpaka wao wenyewe wale viongozi wasiokuwa Waislamu wakaklik, jamanini, tukiendelea namna hii tutamalizika sisi. Wakaenda kauvunja ule mkataba wao wenyewe, na mkataba ulikuwa umeandikwa ni contract ya miaka 10, kwa miaka miwili wakauvunja. Kwa sababu gani? Waliona muamala Waislamu si kwa ajili ya mawaidha, kwa ajili ya muamala mzuri, kuamiliana vizuri. Anayesema hichi kitu ni China ni China, anayesema hichi kitu si cha China si cha China. Lakini leo Waislamu wangapi kwamba China lakini first copy, kimeandikwa kwamba hapo first copy, lakini China hii inavumilia. China hii leo Waislamu wangapi tunadanganya? Waislamu wangapi tunasema urongo? Waislamu wangapi tunakhini? Waislamu wangapi tunaenda kinyume? Sasa matendo yangu, mazungumzo yangu, wajua kwanza sisi tuna tabia moja Waislamu, hatuhesabu kwamba mazungumzo ni moja katika matendo yangu. Yatakiwa kila Muislamu aweke kwenye akili yake kila analoliongea ni moja katika matendo anayoyafanya. Sasa wewe kule kuamiliana kwako ujue kuna ni njia moja au ni njia nyingine inaleta taathiri kubwa kwa asokuwa Muislamu. Ikiwa muamala wako mzuri, unaonekana mtu amekuja amekukorofisha, ukamstahimilia, mbona bwana usimjibu? Dini yetu haitaki tujibizane, dini yetu haitaki tutukanane, lakini ananyosha kifua, mimi pia ninacho. Ana nini cha zaidi? Ujue unamwathiri asokuwa Muislamu, asema hawa Waislamu, mwambie Waislamu ni ndugu, huu ndo ndugu. Hawa wangekuambia Waislamu ni maadui ingekuwa vipi? Hawa wameambiwa wao ni ndugu. Unajua saa ingine usiangalie wewe unafanya ibada kiasi gani. Hizi ibada unajua vina vigawanyo. Kuna ibada ashairia hizi kuswali, hizi ni rahisi kwa kila Muislamu. Lakini kuna ibada nyingine yaitwa ibada tutaamulia, ibada ya kuamiliana na wenzako. Hapa ndipo mahala pazito. Unaweza kuwa wewe waswali sana, unaweza kuwa wewe wafunga kila Jumatatu na Alhamisi, unaweza kuwa wewe Ashura, Tasua, Arafa hukosi kuzifunga, unaweza wewe unasoma sana Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa. Hapo sasa ndio pazito. Wajua siku zote kitu kikisifiwa kwa sifa, ikikosekana ile sifa hakifai kile kitu kupewa sifa hiyo. Mathalan mimi nimekwambia ndugu yangu, njoo nitakuuzia ndege, bei gani? Nipe $1,000. Mbona rahisi? Ah, wewe tunakuuzia kweli bwana? Kweli, lakini hairuki.
Kule kukosa kuruka, mabawa vile vile, siti vile vile, lakini hairuki. Faida sasa, ndege kawaida yake kazi yake ni kufanya nini? Unaambia hii utaweza kuchukua barabarani ukitaka kwenda Bububu utakwenda na bei si ndege. Kwa nini si kwa nini ukiona utaita nini ile ndege? Lakini ilipokosa ufanyikazi wake wa halisi haifai tena kuitwa ndege. Sasa wewe ukitaka kujijua una imani, angalia Mungu amesema innamal mu'minuna. Sasa wewe umwambia hapo mwenzangu, mimi sitaki undugu na wewe. Mawili, ima wewe si mumin au yeye si mumin. Haiwezekani, kwa sababu Mungu anasema innamal mu'minuna. Tena Mungu hakukoma hapo, kisha akatuambia fa aslihu baina akhawaykum. Nini maana fa aslihu? Manake tafuta njia yoyote ya wewe usiwe mbali na ule undugu wa mwenzako. Yeye akiwa mbali ni mwacheni yeye, lakini wewe usiache, kwa sababu wewe umeambiwa wewe ni ndege, lazima utuoneshe kuwa yaruka. Ikiwa huruki hufai kuitwa ndege. Bwana, mimi na pikipiki nzuri bwana, lakini injini yake haifanyi kazi. Unaweza kusukuma sukuma kama mbaya mtu akakusukuma hapa mpaka mwana kwerekwe, mwambie kishanizika kabisa. Sasa pikipiki nataka mimi nikiingia nitie funguo, huyo nimeondoka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia biashara hii, tuminuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, mjitolee. Umeona kwamba jihadi si lazima kupigana, kwa sababu mali si lazima yatumike kwenye jihadi, jihadi ya kupigana mali, bali mali hivi sasa sisi tunahitajia mali, tuwe na vituo, tuwe na hospitali ya Kiislamu, tuwe na library ya Kiislamu, tuwe sijui na nini ya Kiislamu, tuwe na nyumba ya mayatima ya Kiislamu. Unajua charities kwa za Kiislamu ni nyingi kuliko za Kiislamu. Unajua hilo? Charities zisokuwa charity ni zenye kusaidia saidia mayatima, wajane. Sijui hapa kama kuna charity, kuna mnahitaji charity Kiswahili? Orphans hizi. Mnao ya wajane? Wajane yani wanawake waliofiliwa na waume zao au walioachwa. Kuwe kuna kitengo cha kuweza kuwasaidia. Hakuna. Na hawa watu miskini wanatengwa sana. Hawa ni watu muhimu sana. Maana ni watu wananyanyasika miskini. Watu walioachwa na watu waliofiliwa na waume zao. Hawa sasa wote waitwa wajane. Aramil. Armala ni mwanamke ambaye hana mume, amekosa mume ima kwa kufiliwa au kwa kuachwa. Kuna sekta, naam. Kuna sekta ya kuweza kuwatazama watu kama hao. Tutahitajia mali. Kadhalika hostel sio mnaziita nyumba za wanafunzi. Nyinyi mnajua watoto wetu wa Kiislamu wakaenda kusoma ma university ndio mara, kwa nini wanaharibika sana? Kwa sababu hawana mpangilio wa Kiislamu ndani ya kule university. Kwa sababu nyumba wanaokaa wanakaa wanaume na wanawake, wewe mwanamke na mwanamume wataka wakae wasomeshane Yasini na nini wako university. Ambia maskini ameniharibia mtoto wangu. Ulitaka wewe aharibiwe? Tungekuwa na hostel zetu tukawapa hata kama kwa bei nafuu, lakini asubuhi wana sehemu ya kuswali na shekhe wa kuwatolea darasa, magharibi na isha anakutana nao anawatolea darasa. Wanawake wanaishi upande wao, wanaume wanaishi upande wao. Tungewahifadhi watoto wengi sana wa Kiislamu na wa kiume na wa kike kuharibika. Wajua sisi sana kila mmoja hala hala, mtoto wangu wa kike asiharibike, lakini mtoto wa kiume hana tatizo akiharibika. Yaani wewe ukiona mtoto wako wa kiume leo na mwanamke wa Kiarabu, kesho wa Kihindi, kesho kutwa wa Kiswahili, kesho kutwa tena sijui wa jamaa gani sijui, kisha kikuta wa jamaa gani sijui. Sema wewe jogoo hili. Ha! Yaani wamuona mtoto wako anaharibika hivi hivi, lakini maadamu anachukua wanawake si tatizo. La wallah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Muona sasa sisi tunahitajia hizi, tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Nafsi imetangulizwa baadaye, mtu kujitolea mwenyewe Ni rahisi, lakini kutoa chako ndo kugumu. Kutoa chako kwa ajili ya Mungu ndo kigumu. Mukifanya hayo, yaghfir lakum dhunubakum. Angalia, Mwenyezi Mungu anaonesha natija, hakusema mukifanya hayo mutaishi vizuri. Mukifanya hayo mtafutiwa. Ina maana hakuna kitu chatakiwa mwanadamu Muislamu awe na hamu nacho kama kufutiwa. Yahi, ukenda kwa daktari wa tumbo, ule daktari akikuelezea wewe bwana, tumbo lako lina matatizo kadhaa kadhaa, sasa kwa hiyo hutakiwi ule kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ukiondoka kisha ukamwambia daktari, uliniambia nisile kadhaa na kadhaa na kadhaa, je, kadhaa, hiyo ndo sumu. Tunasema huyu daktari si mwerevu, kwa sababu mwanzo ulikuwa unataka kumtajia kile kitu ambacho ni hatari zaidi. Mwanzo muelezee kile kitu ambacho ni muhimu zaidi. Katika maelezo siku zote tanguliza kile muhimu zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu hapa tuambia yaghfir lakum dhunubakum. Haya yote mkiyafanya, Mungu alikuwa angeweza kwambia mtakuwa matajiri. Wewe maisha yako siku zote ishi wewe, hamu yako ni ufutiwe dhambi. Na ndio wanazuoni akatwambia la yakhafanna alabdu illa dhambu, mja hafai kuogopa chochote. Kama kuna kitu tunastahili kukiogopa katika dunia ni madhambi. Wala yarjuanna alabdu illa rabbu. Ukiishi siku zote usimtarajie yoyote ila Mola wako. Bas bas, ogopa dhambi. Dhambi ni kitu kibaya sana. Dhambi ni nini? Dhambi ni sababu ya kupata hasira za Mwenyezi Mungu. Bas, ndio dhambi. Dhambi kama thawabu ni sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Manake hakuna vitu hatari, na ndio kaona sisi pale Ramadhani sisi husema Allahumma inna nasaluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika. Mwanzo nasaluka ridhaka wal janna. Kwani wewe Muislamu yote ukimuuliza ukifa utakaoingia wapi? Ha? Peponi, si ndio? Na ukifa waogopa usiingie wapi? Lakini hii ni mfikira yangu mimi na wewe. Lakini angalia kwenye dua hatukwambia hiyo nasaluka ridhaka, kisha ndio wal mwanzo ni radhi, pepo ni baadaye, kwa sababu pepo ni alama ya radhi ya Mwenyezi Mungu. Lao Mungu atakutia peponi na hana radhi na wewe, haina faida. Na mimi nitakupa mfano, walillahi almathalul ala. Mke wako akakwambia umekosana na mke wako na wewe wampenda, wampenda kwa maana wampenda. Unajua ile maana ya kumpenda, yani lao mke wako akakasirika, uko tayari atakuvunja shingo, atakupiga mke wako akakwambia haya, nimekusamehe, lakini lala chumba kile. Kwa nini? Mimi nimekusamehe tu, lakini sina radhi na wewe. Hujanisamehe baba. Kwa sababu maanake pengine hata mke wako aweza kukwambia basi mke wangu si tulale pamoja, sawa, basi mke wangu si na mimi angalau raka mbili, sawa, siwezi kukosesha haki yako, lakini ujue mimi siko radhi na wewe. Hutoona mapotelea mbali na wewe. Raha ni leo wewe upewe chakula ule na yeye mwenyewe ana radhi, yani hula huku ukapapaswa kikashuka vizuri, ile ndo raha. Raha si kwa amekuletea. Lao mke wako atakuletea, ha, kula chakula hicho, wewe utasikia vipi? Sengine ni afadhali mtu akwambie bwana, samahani, wallahi sina chochote mfukoni, kuliko ashika mbwa wewe. Amekupa, lakini wewe utahisi vipi? Utahisi vipi? Kama wewe mwanadamu utahisi vipi? Madharau nipa ni madharau, sina haja na. Sasa ndio ukaona pale tukaambiwa tukiomba mwanzo ni radhi. Ile radhi alama yake ni kutoa peponi, lakini sio pepo bila radhi. Kama moto ni kitu, ni alama ya hasira, lakini sio hasira. Hasira ni hasira kwa Mungu amekukasirikia. Nadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Kisha akamalizia akatwambia haya mkiyapata Dhalikal fawzul adhim. Unajua sisi, wache tuambiane ukweli, kila mmoja ana matimu yake hapa, si ndio? Sikia timu yetu imefaulu bwana, au mtu akasema yeye bwana kafaulu chuo kikuu, sijui kafaulu wapi, kafaulu. Mwenyezi Mungu asema ukiwa wewe utaingia peponi. Angalia katika ile aya nyingine atuambiaje? Kullu nafsin dha'iqatul wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal. Hasikiliza sasa hapa, sasa sikiliza, faman zuhziha 'anin nar, ya salam, kisha wa udkhila aljanna faqad, aiwa, hapo basi. Ukitaka kujua alofaulu sio alochaguliwa na rais, sijui amechaguliwa hata akichaguliwa yeye kuwa rais bado hajafaulu. Kufaulu ni wewe, faman zuhziha. Mungu aloniumba mimi na wewe atuambia ukiwa wewe utaepushwa na mambo ya motoni. Maana yake kuepushwa na moto, kuepushwa na mambo ya moto. Huli cha mtu, hudhulumu mtu, hunyanyasi mtu, hupokonyi mtu, hutukani mtu, huchukui cha mtu. Maepushwa na moto. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, ukawekwa karibu na kila jambo la kuingiza peponi. Huyo Mungu ndo anatuambia faqad faz, huyo ndiye alofaulu. Bila ya huyu hufai kumwambia mtu amefaulu, nkudanganyana tu. Ah, wewe umefaulu. Hata tukukuona kufanya kampeni na rais amekuchagua bwana, umefaulu wewe bwana. Faulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ya ayuha alladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atupenda sana. Atuambia stajibu lillah, mkubalieni, muitikeni Mwenyezi Mungu wakati anapokuwa nyinyi amewalingania kwa jambo ambalo kwamba lina faida la kutupa uhai unaotakikana hapa duniani na kesho akhera. Ndipo pale akatujulisha hal adullukum ala tijarati, yani Mwenyezi Mungu atuita sisi tufanye biashara na yeye ili tufaulu. Yaduuna ila alhaya, atuita sisi tupate uhai utakiwao, hayati alqalbi, uhai wa moyo, moyo uishi hauna kinyongo, moyo uishi hauna hasadi, moyo uishi hauna chuki, moyo uishi hauna matukivu, moyo uishi hauna kumwonea kijicho mwenzake. Ndo hayatul qalb. Leo kuna madaktari wanaitwa madaktari wa moyo, si ndio? Sikia fulani miskini ana maradhi ya moyo, ni fulani. Wewe umwambia wao fulani ana maradhi ya moyo, kumbe ye maradhi yake ana nini? Ana tundu kwenye moyo, kumbe wewe una shimo haswa. Lakini sasa sisi tumezoea kwenda kwa daktari, ukapima, daktari, si pumzi napata tabu, pumzi napata tabu. Kumbe wewe wapata tabu makubwa zaidi kushinda hao ya pumzi. Wewe wapata tabu katika swala, ukiswali huoni raha, ukisoma Qurani huoni raha, ukitoa sadaka huoni raha, ukisikiliza darasa huoni raha. Kwa sababu gani? Moyo wako una shimo, hauna tundu. Huu ndio ukweli wa mambo. Ikiwa yule ana shida, akitembea kidogo tu pumzi tayari moyo wake una tundu. Na kwa nini mimi na wewe tusione ladha katika ibada, tusione furaha? Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin. Sharaha Allah, alinshirah, yani wapata ukundufu katika roho yako. Unapofanya ibada wasikia ladha, wasikia utamu. Sasa hayatul qalb, moyo uhuike. Unapotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapata peace of mind. Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale waloamini na ikawa tabia yao roho zao nyoyo zao zapata itminani, utulivu. Kisha Mwenyezi Mungu akaeleza, ala, jua wewe na kutanabahi, bidhikrillah, ni peke yake kwa dhikrillah tatma'innul qulub. Hakuna urongo. Ukimsikia yote akwambia mimi bwana sijui nikitizama mpira, sijui nikilala, oho. Mungu aloziumba hizi nyoyo amesema. Unajua katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti ikisema ala tatma'innul qulub bi dhikrillah, utaifasiri vile vile tatma'innu, ala jua na kutanabahi, tatma'innul qulub, zatulia nyoyo bi dhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu.
Ina maana kuna kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kuna na jingine pia lawezekana. Lakini Mwenyezi Mungu alipotanguliza ala bidhikrillahi, jua ni kwa dhikrillahi tu, hakuna jingine. Alipotanguliza kile kinachotuliza, na maana hakiwezekani kupatikana kingine. Angechelewesha chenye akasema ala tatma'innul qulub, jua nyoyo zatulia bidhikrillah, ni kama bidhikrillahi wa bighairi dhikril. Lakini aliposema ala bidhikrillahi, kwa maana haiwezekani kutulia roho illa bidhikrillah. Ni mrongo anayedai kwamba yeye apata utulivu bighairi dhikrillah. Sasa sema tu dhikrillah ni kitu kipana. Kumtaja Mtume ni dhikrillah, kuswali ni dhikrillah, kusoma Qur'an, yani dhikrillah ni chochote kitakachokukumbusha nani? Allah. Kusaidia watu ni dhikrillah, kuondoshea watu matatizo ni dhikrillah, kusuluhisha baina watu ni dhikrillah, kwenda kumpa furaha mwenzako Muislamu kwa jambo linalofaa ni dhikrillah, kumuondoshea tatizo ni dhikrillah. Sasa hizi nyoyo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuita ila hayati alqalb, ila hayati alkamal, tuishi maisha ya ukamilifu, maisha ambayo kwamba tafdhi bina ala jannati, yatatupelekea sisi tuweze kupata pepo ambayo kwamba ardhuha samawati wal ardh. Daana ila najah, Mwenyezi Mungu ametulingania twende tukapate huko kuokoka ambako sisi tukutaka. Hakuna mwanadamu astahiki aishi aone kuwa yeye hawezi kuokoka na matatizo. Huyu bado hajamwamini Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu katika Qur'an ametupigia mfano wa mtu aliyopata matatizo, ili mimi na wewe, sijui kama kuna mwanadamu aweza kufikiwa na mfano kama huu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Subhanallah, hakuna matatizo zaidi ya haya. Mwenyezi Mungu atupigia mfano kwamba Dhannun, Nabii Allah Yunus, huyu alimizwa na tewa au na papa. Mtukulie wewe samaki atakaokuwa, hata kama utakuolea dagaa, shauri yako. Lakini Mungu atuelezea alipambana na dhulumatin thalatha, magiza aina tatu: giza la bahari, giza la usiku, giza la tumbo. Uko ndani ya tumbo la papa. Hebu kuna opportunity ya kuokoka hapo? Hebu mtu aingie paka kwenye mdomo wa papa atoke. Hebu mimi na wewe tusawirishe kiakili, yaingilika hayo? Lakini Mungu akakwambia, ya mimi kwa kutatua matatizo ni hodari, nitakuja na kupigia mfano ambao kwamba wewe kila ukiufikiria usema da. Sisi Waswahili kuna msemo usema ametoka tundu ya, si ndio? Manake ai kidogo jamaa mwenye gari angemzoa, ametoka kwenye tundu ya sindano. Kuna mwingine hata si ya sindano, sijui tuseme tundu ya nini. Manake Nabii Allah Yunus kali hii imevunja rekodi. Lakini Mungu anakuonesha kwamba ukimwamini yeye hakuna matatizo ambayo hawezi kuyatatua. Kisha angalia uzuri wa Qur'ani, asemaje? Fanada. Yeye kazi yake alisema tu ndani ya tumbo, hakusema tena, hakumwambia ya Rabb hapa una kibarua wewe. Tena angalia ile dua, la ilaha illa anta subhanaka. Manake e Mungu, ile dua ilikuwa itakaije? Mungu niko kwenye matatizo, Mungu niko kwenye shida. La ilaha illa anta, hakuna mola afaye kuabudiwa isipokuwa ni wewe. Subhanak, umetakata na kila sifa mbaya. Inni, hakika yangu mimi, kuntu min adh-dhalimin, ni wewe katika nilofanya makosa sana. Basi mimi nimefanya makosa, basi ya Rab. Angalia, hakuna dua ndefu. Mungu mimi. Juzi mimi nimeelezea nilikuwa Dar es Salaam, Nabii Allah Nuh, jamaa walipomkoma hapa alisema maneno matatu tu, Rabbi inni maghlubun fantasir. Basi Rabbi inni maghlub, e Mola, mimi nimeshindwa, basi taka nusra yako, basi ya hilo tu. Fafatahna baba samai bima'in munhamir. Mungu asema khalas, hapo tena tulifungua mbingu tukamwambia haya mvua, we mbingu, hakuna kuteremsha mvua, teremsha mito ya maji. Ona mvua hapa inasema leo inanyesha. Hai, hakuna kunyesha hapo. Hii haijanyesha, hii uhara tu. Wala tusiombe mvua ikanyesha baba. Huu ni muharo. Inaponyesha mvua subhana, hatutaiweza. Mungu asema fafatahna baba samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha, la ilaha illa Allah. Hiyo weza maji haya si leo sema kumenyesha mvua mpaka mito mito inatoa yake, ardhi inatoa maji yake, na mbingu inaleta yake. Sasa ngoma mbili sasa. Subhanallah. Mungu hataki ibara ndefu, ibara nyingi, lakini ataka ibara za ukweli basi. Wewe una matatizo, kuwa mkweli tu katika maelezo yako. Usimjaribu Mungu, muamini. Wajua matatizo yetu wengi sana tuna tabia ngoja na mimi nijaribu. Hivi leo nikakwambia hii dua ukiileta, mimi niliwahi kumpa mtu ana cancer stage 4 akatoboa. Madaktari hawakuamini. Lakini hakusema ngoja nijaribu. Alisema nimeambiwa hii dua ukiileta ukiwa na tatizo lolote. Mwenyezi Mungu asemaje katika hii aya? Asemaje? Fastajabna lahu. Aliposema tu tukamuitikia. Wanajainahu min algham, tukamtoa yeye katika matatizo. Si yeye tu, wakadhalika nunjil, na hivyo hivyo tunawatoa kwenye matatizo kupitia maneno haya wenye kuamini, sio wenye kujaribu. Hebu leo toka uamini la ilaha illa anta, shida yoyote, lakini amini, usiende ukajaribu. Mjaribu daktari, usimjaribu Mungu. Mjaribu nani? Angalia hichi kisa kinatupa natija gani? Kuamini. Tumesema nguzo za kuokoka ni ngapi? Ya kwanza ni nguzo gani? Al-iman. Unapoomba, omba kwa imani. Unapoomba, omba kwa kuamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Mukimuomba Mungu, muombeni na nyinyi mna hakika 100% kwamba mutakubaliwa maombi yenu. Kitu tunaomba tu yale. Tunaomba kwa kujaribu Mungu, si kwa kumwamini Mungu. Kwa hiyo nguzo za kuokoka, ya kwanza al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, sio kumjaribu Mwenyezi Mungu. Na huwezi kumwamini Mwenyezi Mungu mpaka uwe watekeleza yale ambayo kwamba wewe umeletewa na yeye. Haikubaliki mtu akwambie bwana, mimi nampenda kiongozi fulani, lakini ayatakayo mimi siyafanyi. Utakubali? Utakubali kweli? Hivi mke wako akwambia, mume wangu wallahi mimi nakupenda, siwezi kukaa bila wewe, lakini masala ati sijui nikitoka mvae buibui, sijui sijipambe, sijui nisijipake mafuta, hayo siwezi. Wewe kweli utachukua? Hakuna neno mke wangu, mimi najua wanipenda wewe. Tena hata hayo kama ukufanya hana neno, wanipenda. Mwambie wewe mume bwege. Mtoto wako akwambia, baba mimi nakupenda wallahi baba, mimi bwana I'm proud to, mimi najifakhiri kwa wewe ndiwe babangu bwana, lakini mambo kuacha masiti sivute bangi siwezi baba. Hakupenda, hutokubali. Na mimi na wewe hatuwezi kusema twamuamini Mwenyezi Mungu haki ya kumwamini, ila tujipime tuko kwenye hali gani katika maamrisho yake na tuna hali gani katika makatazo yake. Yatakupa wewe mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja kipimo akaekewa yeye mwenyewe. Hii mada ni ndefu na hatutaki kuwachelewesha watu, lakini kama kuna suala wataruhusu wenyewe walopanga moja mawili mpaka matatu, tutaweza kupokea inshallah. Pengine tutakuwa na faida zaidi hata kushinda hili darasa. Kwa hiyo tutakurubisha inshallah, kama kuna suala lolote, bismillah.
Kama kuna mtu ana swala lolote aulize tu, usiogope. Swala lolote si lazima liwe kwenye mada, naweza nitalijibu, siwezi, jawabu lake ndo rahisi zaidi. Unajua jawabu usiolijua ni kumwambia mtu tu sijui, basi halina tatizo wala halina sherehe kubwa. Naam, kuna mtu ana swala? Usiogope. Bismillah. Ehe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna ile hadithi inazungumza kwamba liswaimi da'watun.
La turaddu. Naam.
Sasa ni kwa ajili ya Ramadhani au funga zozote hata za sunna?
Naam, swala muhimu sana. Ameulizia kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lisaimi da'watun la turad. Katika baadhi ya riwaya inda iftarihi, mfungaji ana dua hairudishwi akiomba. Katika baadhi ya riwaya wakati akiwa anafungua mwadhini. Sasa ni kwa ajili ya Ramadhani tu au ni kwa ajili ya saumu yoyote? Ni kwa ajili ya saumu yoyote, kwa sababu Mtume asema lisaimi, angesema fi Ramadhana ingekuwa katika Ramadhani tu, kwa sababu saumu yoyote ni ya Mwenyezi Mungu. Saumu yoyote, sio kwa saumu. Mwenyezi Mungu anasema as-saumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu, sawa ya Jumatatu, sawa ni Alhamisi, sawa ya Ijumaa, sawa ya Jumamosi, sawa ya Jumapili, sawa ya siku yoyote. Saumu ukiwa wewe wafaa kufunga siku kama hiyo, ukifunga ile saumu ni ya nani? Ya Allah, yeye ndo anailipa. Kadhalika saumu kama hiyo, opportunity, nafasi ile ya kupata dua ambayo kwamba hairegeshwi ipo. Ukifunga niombee na mimi. Tumefahamu ha? Asante. Naam, mwingine?
Swali lingine
Ha.
nazungumza kuhusu bismillah na kutia udhu, ipi ina kubalika udhu kwa bismillah au kubalika bismillah?
Naam. Huyu suala aliyouliza, je, udhu unakubalika kwa ajili ya kupiga bismillahi au bila bismillahi? Mimi naweza kusema sija kufahamu, lakini wacha nijaribu. Je, katika kutia udhu ni lazima tupige bismillahi? Sijui umekusudia hivyo.
Na kuna sehemu nyingine kwa chooni mfano inatia udhu
Haya, manake asema ikiwa katika kutawadha ni lazima tupige bismillahi, nataka kutawadha chooni, sawa? Kwanza napenda niwaambie kitu kimoja, si lazima kwenye kutawadha kupiga bismillah, lakini ni uzuri kwenye jambo lolote ambalo kwamba ni uzuri ulifanye upige bismillah. Sijui umenifahamu hapa Kiswahili. Ni uzuri kwenye jambo lolote ambalo kwamba ni uzuri ulifanye upige bismillah. Sasa wewe chukua wewe mwenyewe kipimo. Je, ni uzuri mtu kula miraa? Haya, bismillah tuanze. Ni uzuri kutongoza? Haya, bismillah, ngoja tuanze, tutaka kutongozana. Hata kama jambo si haramu, lakini si mathalan, ni uzuri mtu kutoa kamasi? Ni haramu mtu kutoa kamasi? Lakini ni uzuri mtu kutoa kamasi? Si uzuri. Haya, bismillah. Kitu chochote. Unajua kuna vitu si haramu lakini si uzuri. Mtu ataka kujamba, ni haramu? Aanze kuinua mguu bismillah. Umenifahamu? Kwa hiyo ni sharti lile jambo liwe ni uzuri kulifanya, latakiwa tupige bismillah. Haya, mimi nataka kutawadha, niko chooni. Kutawadha ni uzuri, si uzuri? Sasa tumeshasema kwamba jambo lolote ambalo kwamba ni zuri ni uzuri kupiga. Sasa nifanyeje? Niko chooni, piga ndani ya moyo. Umenifahamu? Kadhalika ni uzuri wakati mtu ataka kulala na mkewe. Nafikiri twajua maana kulala na mkewe, kama hujui tuachie sisi. Sasa mumeanza kulala, umesahau kupiga bismillah, uko katikati ya usingizi. Nafikiri umeufahamu usingizi wenyewe. Usije ukaniuliza mtu kuona usingizini ustadhi atapiga vipi bismillah kwa moyo? Wewe manake hujafahamu usingizi tu kusudia sisi. Uko ndani ya usingizi, Wewe watoa koromo na yeye atoa koromo, piga kwa moyoni. Au ataweza kutaja, kwa sababu wajua kutaja, wajua ukiwa wewe na mkeo mwalala, si makosa kumtaja Mungu. Mwaweza mkashangilia ule usingizi wenu kwa majina ya Mungu, Allah Allah, haina neno. Badala ya kwenda kupiga makelele mengine unaniua, unanitoa. Taje Mungu, swalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah, hapo ndipo mapendapo hapo. Kwa hiyo kupiga bismillahi ni sunna, ni uzuri, unapiga kwa moyoni. Tumefahamu yana? Je, nafaa kutawadha choni nikiwa uchi? Si lazima katika kutawadha wewe umevaa nguo. Hata watakwenda kutawadha tu chumbani kwako ukavua kama fadigo la yonda. Mnajua yonda? Nyani. Ukawatembea chumbani peke yako enda choni kutawadha. Si uzuri tu mtu naye kukaa chumbani akawa mejikalia kama nyani, a. Lakini si makosa kwenda kutawadha uchi uchi, hakuna tatizo. Kama makosa kisharia anapata dhambi? La. Ukitawadha uchi udhu nasihi, huambii ukitaka kutawadha vaa nguo. Lakini ni uzuri, umefahamu? Lakini si makosa kutawadha uchi. Naam, swala la mwisho limebakia. Naam, haya twende. Bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, naomba ufafanuzi katika funga ya Arafa.
Naam.
Nimesikia kwamba Mtume sawasawa alifunga ile funga ya 9 kabla ya Arafa. Sasa hapa naomba niweke sawa, sijajua kwamba historia ya Mtume sawasawa kwamba alifunga siku ya 9 kabla ya Arafa.
Mkuweke sawa vipi yani? Naam.
Sasa sijui ukweli uko wapi.
Haya ni masala huyu ameulizia kuhusu saumu ya Arafa. Anasema ataka kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku ya 9 au kabla ya 9. Saumu ya Arafa ni mwezi 9, lakini mwezi 9. Unajua haya masala tumezungumza sana, na mimi napenda niseme hivi, muhimu tufunge. Ukiwa wewe wajua leo ni 9, funga. Unajua mimi husema kwamba kuna Arafa kama ibada ya Arafa kwa walioko Arafa, kuna na Arafa kama ibada ya Arafa kwa wasokuwa Arafa. Ibada walioko Arafa hawafungi, ibada wasokuwa Arafa. Kwa hiyo sisi tufunge kama itakiwavyo. Kufunga sisi tutafunga mwezi 9, na wao watasimama mwezi 9. Wao wanatisia na sisi tunatisia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema walfajiri walayalin, tafsiri yake na apa kwa alfajiri, ipi aijua yeye, lakini layalin na masiku 10. Ukifuata tarehe isokuwa yako utajipa 9. Huwezi kwenda ukasema mimi nafuata haya kisha tarehe nitarudi ile ile yangu. Jamani, hizi tarehe zapelekwa zikarudishwa. Mungu anasema walayalin, masiku 10. Kila haiwezekani Mungu wengine awape 10, wengine awape 9. Watakuwa wamejipa wao, hawakupewa na nani? Sijui mmenifahamu hapa. Haya masiku ni matukufu sana, haya masiku 10 ni masiku matukufu sana, na hizi siku 9 zote zaweza kufungika. Wewe kwako haijathibiti tarehe moja, ukianza kufunga utakuwa hujafunga mwezi moja. Utakuwa mwisho utakwenda ufunge siku 8, hakukupa Mungu, umejipa wewe Mungu, lakini akakuwekea zako 9 kamili ufunge. Hizi siku zina ubora sana. Mfungo tatu ubora wake ziko kwenye masiku 9. Ramadhani ya kwanza, Ramadhani iko kwenye siku 10 ya mwisho. Kila Mungu kila kitu amekiwekea mahala pake. Ukifanya sija kukataza, wataka kufuata mahala fulani, sehemu fulani, khiari yako, lakini kuwa na uhakika pale ufuata. Lakini mimi naona wale wamesimama, Mungu awabariki.
Sijaambiwa mimi nikiwaona nifunge. Mimi nimeambiwa funga siku ya Arafa, sikuambiwa siku ukiwaona. Lakini ni masala yana ikhtilafu, fuata utakavyo wewe. Haina wewe, hata ukitaka kuswali kwa kufuata Arafa swali, wakiadhini kule swali, shauri yako. Kuna zaidi ya kitu muhimu katika kufuatana kama swala? Mbona tufuatani kwenye swala? Wakasema mimi nimesikia mahala fulani ukiadhini, maanake watu wa wakali ukitaja. Jamanini, mimi si, kuna watu waona mimi nina chuki na Saudia. Mimi sina chuki na Saudia, lakini mimi nataka nikutofautishie baina ya Saudia na Maka na Madina. Mimi nataka nikutofautishie, kuna kitu chaitwa Maka na Madina, sawa? Na kuna kitu chaitwa Mtume aliishi Maka na Madina, hakuishi Saudia. Manake kuna watu mwisho, kuna watu kwa ujinga ukwambia Saudia, lakini ndio iliteremka Qurani. Ha. Qurani iliteremka Maka, ikuteremka Saudia wewe bwana. Na leo hapa ndugu zangu, Mungu ajalie watakao kwenda Saudia, Mungu awajalie wende. Mbona kuna neno amini? Atakao kwenda Maka, Mungu amjalie ende. Umeona tofauti ya Saudia na Maka? Si nimeomba hapa, atakaye kwenda Saudia Mungu amjalie ende. Hakuna alosema amin, kwa sababu kila mmoja ajua Saudia sio Maka na Madina. Saudia ni hini miji mingine ikusudiwa hapo. Mungu aliyoiletea balaa hivi sasa akawapa kiongozi balaa na mitihani balaa. Mungu amuongoze. Mimi muombea sana Mungu, Mungu amrudishe nyuma, Mungu amuongoze. Yaani hakuna atakaye kupata faida kumwona Muislamu mwenzake amekwenda jongo, Muislamu mwenzake amepotea. Ukimwona Muislamu yafurahi kwa kupotea Muislamu mwenzake, huyo hajui maana ya Uislamu. Mtume alipigwa mawe alipokwenda Taif, lakini hakuwa, aliwaambia Mungu aongoze. Na mimi na wewe tukimwona kiongozi anaenda kinyume ni kumwombea Mungu, Mungu amuongoze. Lakini fahamu, Saudia ni nchi imeundwa juzi. Maka na Madina ni historia ya Uislamu. Mwingine anakuambia lakini Saudia ndio kwenye kibla chetu. Si kibla chetu kiko Maka. Kibla chetu kiko Maka. Hata wewe ulioko Riyadh, aliyoko Dammam, aliyoko Jeddah ufuata Maka. Kwa hiyo sisi kibla chetu, mimi ninaposema kuhusu Maka na Madina njoo ni laumu. Lakini ninapoitaja Saudia sikusudii Maka wala sikusudii Madina. Na Mungu ahifadhi miji miwili. Manake ikiwa ile miji mingine haifai tena. Ikiwa ni ile miji mingine haifai tena. Mungu ajalie atunusuru hiyo Maka na Madina ibaki angalau ni Maka na Madina. Na Mungu atatupeleka Maka na Madina. Wala hatuna hamu. Lakini atakaye pia atakaye kwenda hiyo Saudia kutembea, Mungu ampeleke enda Saudia. Lakini atakaye kwenda Maka na Madina, Mungu ampe inshallah. Wendao marahini Mungu awafikie, na ambao hawaendi marahini Mungu ajalie mwakani wenye kwenda Maka na Madina. Umesikia maana yake? Maana yake ndio hiyo. Sasa kufunga Arafa kwa tegemea miezi, haswa sisi watu wa visiwa. Sisi kule kwetu Lamu hatusafiri ila kujua maji, kwa sababu huwezi kuingia Lamu hata ukaja na ndege. Kuna kisiwa kingine hutui pale Lamu, kuna kisiwa maalumu cha ndege tu. Hata ukaja na ndege lazima uingie baharini kisha. Hatuwezi kusafiri mpaka kwa kupitia maji, na maji hayawezi kutabirika mpaka kupitia mwezi. Jamani, watu wa bara ndio wasiojua hayo, haswa wavuvi wanajua vizuri, wakwambia bwana, maji leo ni mwezi kadhaa, maji boti usiweke hapo, kesho uipate alfajiri, boti iweke pale, manake maji hayaje. Kwa nini? Hakwambii kwa nini, hatakwambia kwa sababu hatujasoma dua. Atakwambia kesho mwezi tisia maji yatauka, maji yataanza kubadilika mwendo wake, maji yatajaa saa ngapi, yataanza kujaa saa fulani, na haibadiliki tarehe. Mwezi fulani ambao maji yaanza kujaa lazima ianze. Na mtu atakwambia wametangaza mwezi, lakini walikosea. Haya maji hayasemi urongo, maji yanatembea na mwezi uendapo. Sasa wewe, lakini wewe wataka mambo ya hayo, mimi nimeona kwenye TV, ujue kuna na umeme ukikosekana siku hiyo utasema sijui hujatangaza. Unajua kuna wakati zitapotea hii mitandao, sijui mtarudia wapi tena. Manake zamani watu walikuwa wakienda Maka mpaka wakirudi ndio uambiwa hawatuambie Arafa ilikuwa lini mara hii. Kweli urongo? Wazee hamuko hapa? Wamelala.
Zamani watu walikwenda Maka hawajui watu wamesimama lini, mpaka wakirudi wao ndio wakielezea. Mara hii bwana Arafa ilikuwa siku fulani, sisi huku Arafa ilikuwa siku fulani, mara hii Idi ilikuwa fulani. Kisha tuna neno moja tunapotezana hapo. Tukwambia bwana, baada ya Arafa, manake mimi husema ni sawa mtu ataka kufungana kule, funga, lakini haimaanishi ukifunga kesho utoe Idi, kwa sababu hii Idi si ya mahujaji. Hii Idi haitwi Idi ya mahujaji. Hakuna mahala hata pamoja kwenye hadithi utakuta Idul Hajj, kwa sababu endaye Maka haswali Idi. Nani kwenda Maka hapa kwa hiji? Hakuna. Uliswali Idi? Hakuna swalio Idi akaenda kwa hiji. Hukuti mahujaji wanaswali Idi. Hakuna alikwenda Maka hapa? Basi inua mkono. Masudi huko mlikuwa ogopa, uliswali Idi? Hakuna swali ya Idi. Kwa sababu gani? Si yenu Idi, Idi yetu. Sasa wewe una lazima tu leo watu walikuwa Arafa, kesho Idi. Alokuambia kwani wao ndo watuletea sisi Idi? Idi ni yetu sisi wenyewe, tujipangie sisi wenyewe, kwa sababu wao hawana Idi. Na hii Idi haitwi Idi ya mahujaji, hii tu Idi ya nini? Ya kuchinja. Kwa hiyo Idi ni yetu, twende na Idi yetu, twende na Arafa yetu. Watakwenda na Arafa ya popote, si makosa, huna madhambi, fanya, fuata, lakini siwe ni ugomvi. Watakao kutoa Arafa Jumamosi, Mungu awabarikie, atawakabalie, wafanye, lakini hakuna ati kwamba Idi hii tufuate tuifungamanishe na Idi ya Maka. Alikwambia nani? Kwa kitabu gani? Hakuna kitabu hata kimoja kimesema Idul Hajj. Mimi natoa ni challenge. Kitabu kimoja tu kisema hii Idi ni Idi ya mahujaji, hakuna. Lakini ukitoa Arafa sio takiwa. Alokuambia nani? Wewe umeambiwa Arafa mwezi 9, mi bado mwezi 9. Kama wewe kwako kesho toa, haina neno. Kwani hapa Unguja mimi niulize, adhuhuri misikiti yote swali time moja? Mna ugomvi? Ule ataswali saa 7 kasorobo, ule saa 7 dakika 5. Kila mmoja la ikraha. Yahi, wataka uelewe Idi ni sunna, hata si faradhi. Mungu anasema la ikraha, tusilazimishane kwenye dini. Hata mtu hataki kuswali kabisa, amekaa hapa msikitini, ufai kumwambia hey, ondoka kama unataka kuswali. Watu shauri yake. Shauri yake, la ikraha, hakuna kulazimishana. Tunalazimishana Arafa. Nataka kufuata anda wewe leo Arafa, haina neno. Haina tatizo. Lakini wewe una lazima ati kwamba tunaona, hakuna dini tunaona. Tumeuona mwezi sawa, lakini tumeona watu wamesimama Arafa, ndio imemaanisha nini? Ikiwa ni acting tu utakuwaje? Ikiwa watu wameact kwenda pale utakuwaje kisha? Bal wateni niwaambie kitu kimoja, vitabu vote vya kuelezea masala ya haji wameelezea na masala mamoja. Lau akhtau, lau wakakosea kwamba siku waliosimama ni makosa, je, watairipiti? Hivi wanazuoni wataelezea masala kama haya yawe ni upumbavu tu, kwamba kuna uwezekano wa kufanya nini? Kuna uwezekano wa kufanya nini? Kukosea. Kwa nini kuna uwezekano wa kukosea? Kwa sababu wao walitukua kwamba sisi tuweza kuona mwezi haukuonekana, kumbe mwezi ulionekana. Sasa katika wanaokuja unajua zamani alikuwa hakuna transportation. Watu wametoka Madina wamekuja Maka kwa kuchelewa, kujua kwamba wao tarehe yao ya Maka wanajua, watu wa Madina wanajua mwezi tumeuona kwa 29, watu wa Maka wameuona kwa 30. Hawa wakapanga safari kujua Maka na Madina 7 days mpaka 8 days. Sema tukifika kule itakuwa mwezi 8. Kufika kule wa jamaa waambia, sisi Arafa ni jana. Bwana Arafa ni kesho bwana. Sisi Arafa ilikuwa leo. Sisi mwezi tumeona kadhaa bwana. Wanazuoni sema watairudisha tena replay Arafa. Kwa sababu gani? Wamekosea kwenye hesabu. Umeona? Haiseme kuisha basi ishakula kwako. Hakuna kula kwako. Yawezekana kukosea. Hiyo yawezekana kwamba watu wote walikuwa wakiyatazama mwezi, haje leo Watu washapanga program. Wewe wajua Arafa imeshatangazwa kitambo, itakuwa lini? Hanyi mwajua alimul ghaibi wa shahada kwamba mwezi utaonekana au haonekani? Kweli hisabu yawezekana, lakini na Mungu aweza kupitisha lake jingine, au sio? Sisi tunaweza kupanga safari itakuwa hivi, upepo hunu, sio wasafiri baharini kukwambia bwana upepo wa kusiwati, upepo wa kadhaa, upepo ukienda baharini mara nyingine mambo yakafanya nini? Yakabadilika na kadhalika. Sitaweza kusema angalia juzi tumetangaziwa kimbunga kile, ndio sio? Siku ngapi kilitangazwa? Tena tukatahadharishwa, hakuna mtu kwenda baharini, sijui siku tatu tena adhabu akaita hidaya. Hawana akili kweli. Hey, hidaya ni adhabu. Tutezea Waislamu, hidaya ni adhabu. Na sisi Waislamu, wewe utakuwa hidaya, wewe utakuwa hidaya na hiyo kila siku hidaya. Kuna mtu kata hidaya? Hata harusi iliyopelekwa utasikia leo ndio kupeleka nini? Hidaya. Lakini watu hawana akili wa kutukula majina ya Kiislamu wakaipa adhabu. Na sisi Waislamu, kimbunga cha hidaya bwana kimepiga mafia kweli kweli. Si cha hidaya kile. Cha hidaya kingeongoza watu kweli kweli. Lakini hapa nitakalo, siku ya pili wakatangaza kimebadilisha mwendo wake. Sasa nyinyi mlijuaje kwamba kwa nini msijue kwanza mwanzo kitabadilisha? Mumewafanya watu vyombo wakapandisha juu, kwa sababu vyombo vitautia nanga vitafanya nini? Vitakata nanga, watu wakapandisha vyombo vyao juu. Kule kwetu hakuna mahala hata pamoja kilipiga. Lakini walitangaza siku tatu hakuna ruhusa watu kwenda wapi? Baharini wala kusafiri. Kuna vijiji kule walikatazwa saa, hakuna safari. Mungu akaleta mabadiliko yake. Nyinyi mmepanga na Mungu akaleta mipango. Na nyinyi mwaweza kutangaza mara nne Arafa itakuwa siku kadhaa. Mungu akaleta mabadiliko yake. Sasa akileta mtakuwaje? Na nyinyi mmeshaagana, mmeshapanga, mmeshatangaza. Kwa hiyo haya si mambo lakini ya watu kukosana, watu kuteta, watu paka kutukanana. Wewe mke wako ataka kutoa Arafa na Saudia na hiyo Maka na Madina. Mna Saudia ndio itangazao, si Maka na Madina. Ataka kutoa muate. Wewe ataka kutoa na Irani, muate. Wewe ataka kutoa na Bombay, muate. Wewe ataka kutoa na Pakistani, muate. Wewe ataka kutoa na kwetu Jamaika, muate. Hakuna tatizo. Zita zikubwa watu mpaka kuitana maina, shekhe wa wapi, mufti wa wapi, akhi, nkuvundiana heshima na kutoa, usikasirike. Wala wewe hutoitwa mufti wa Saudia kwa kufuata Saudia. Hawa walioko huko hawakukubaliwa, utakubaliwa wewe? Si wakukubali wewe. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu, tusigombane kwa vitu vidogo kama hivi. Sisi tuna jambo kubwa kubwa la tukusanya nalo ni la ilaha illa Allah Muhammadun. Angalia leo hapa tumeingia msikitini, hakuna alioulizwa wewe wasoma maulidi, wewe husomi. Nimekuja msikitini kuswali, sote tumsujudia yeye Allah. Mingine na itikadi yake mwate mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Wewe hutohesabiwa hesabu yangu wala mimi sitohesabiwa hesabu. Ataka kutuhesabu sote nani? Tumwatieni yeye ndugu zangu, tusigombane, tusikatane, tushikane, tuwe kitu kimoja. Maadui angalia, ni wateni wape siri. Sisi Waislamu twakubaliana katika bandi mnahitaji vifungu 99, tutofautiana vifungu vitano tu. Sisi Waislamu twakubaliana katika vifungu vingapi? 99, 95, 95. Twatofautiana katika vifungu vingapi? Lakini hivi vifungu vitano ndio vinatupeleka pute, tunagombana kweli kwa vifungu vitano tu. Wasokuwa Waislamu wanatofautiana kwa vifungu 99, wanakubaliana kwa vifungu, wamevitupa vote vile 99, wakashika hivi vitano, vitutoshe hivi, vitupelekeshe. Wewe ushasikia wasokuwa Waislamu sijui gombana huyu, wewe huyu Katoliki, huyu sijui yaitwa nani, sijui huyu nani. Wale wana tofauti kubwa kutushinda sisi, lakini vile vitano vimewafanya wakawa. Jamani, sisi 95 hazitutoshi, lakini hatuna akili. Wateni niseme wazi, hatuna akili na tuwakosesha, tuwafanya watu wakagombana sisi. Sisi tunaoshika, tunaopanda mimbari. Hizi mimbari hizi ndo hatari. Hizi mimbari ndo hatari zinaobabaisha watu.
Lao kila mtu kwenye mimbari atakuwa akisema jamaa, ufahamu wangu ni huu, lakini na mwenzangu ana haki kufahamu kivyake. Mimi si wahi, mimi naelezea kwa kufahamu, na yeye pia ana haki afahamu kivyake. Tuheshimu ufahamu wake na mimi niheshimu ufahamu wangu. Khalas, tuheshimiane. Tunaokubaliana tukubaliane, tupeleke dini mbele. Tunaotofautiana tusameheane ili tuweze. Wewe unasema ukiumwa na kichwa unakula. Leo kuna dawa ya kichwa Panadol, kuna action, sijui kuna kichwa doli, sijui kuna nini doli, midoli mingi. Lakini huyu atasema mimi kila kitu fulani napoa kichwa. Usile hiyo lazima. Lengo ni kichwa kitulie. Utatumia Panadoli, Sonadoli, nini doli. Kichwa doli, haya amesema na kichwa doli. Ni kweli si kweli? Kwa nini tukubaliane katika haya muhimu? Lengo ni wewe upoe. Na hili pia tulikubaliane. Lengo madamu mtu yamwabudu mwenye Mola wake, hasemi Mola wawili, hamkufurishi Mwenyezi Mungu, hakatai mitume, hajasema Qur'ani haifai, خلاص tuendelee. Mengine tusameheane. Huyu analeta dua baada ya swala, wewe usilete nyama za kimao, ukimsikia futia na vidole, basi nenda خلاص. Sokoni tunakubali huyu apige kelele kaba kaba, huyu pweza pweza, wewe ukimya umekaa huteti na mtu. Lakini wewe kwa nini unaleta dua kwa sauti? Basi wewe usilete kabisa, wenda zako basi خلاص, mwate huyu. Muhimu tusigombane. Huyu analeta kunuti, huyu wewe usilete. Akisema Allahumma hadina fi man hadaitu, urongo, basi mwate. Tikiani vita we. Mwenyezi Mungu atatupa sulhu inshallah. Mwenyezi Mungu atatupa kuzurukana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Poleni kuwachelewesha.